Mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelinge mbelinge za kimichezo, na leo mbele yako ni unamwona ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, JUSTINE KESSY. JUSTINE KESSY, habari yako?
Bana, namshukuru Mungu Cawabe, SP pamoja na Galaxy. Mwenyezi Mungu ni mwema na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ikishakuwa njema kama hivi, tukikutana watu wa michezo tunazungumza, kwa sababu sisi ndio chakula chetu cha ubongo, si ndio? Yeah, namshukuru Mungu tuko poa.
Kwanza nikupe pole yako.
Sasa namshukuru Mungu. Nadhani na hizi fatigue zenye mfululizo, I think nahitaji break. Kwa sababu mfululizo wa ile miezi mitano ya Zanzibar ambayo ilikuwa nafanya kazi 24 hours. Tumerudi tu Dar, tunazindua studio, hatujawahi kupumzika. Kwa nadhani natakiwa niombe mapumziko, nipumzike walau hata wiki 3, akili pia ikae sawa na mwili. Yes, ni uchovu tu, vitu vingine vinajitokeza, yeah.
Tuanze hapa, wapinzani wa Simba Sport Club, draw inachezeshwa tarehe 20 mwezi huu. Kwa hao wapinzani wa Simba Sport Club, naiona Simba ile ahadi yake ya kwenda nusu finali ya CAF Confederation kutokana na yeye atakuwa yuko poti ya juu pale akiwasubiria aidha ASEC Mimosas na wengineo.
The only team ambayo inaweza kucompete na Simba tena wakiwa kwao, sio Benjamin Stadium, ni ASEC Mimosas, kwa sababu rekodi yake ndio timu ambayo Yanga na Simba imenufaika na nyota wao. Tunaye Aziz Ki, tunaye Pacome, tunaye Ahoua, na namba zao kwenye ligi yetu tunaziona. Aziz Ki mwaka jana top scorer, MVP, best midfielder. Lakini vipi kuhusiana na Pacome, namba zake week in week out, michezo ya ndani na ya nje ya nchi. Lakini vipi kuhusiana na msimu huu wa Ahoua? Na Aziz Ki yuko mbali na Pacome yule pale naye anainuka. Tunaona namba za Yao Kouassi Attohoula last season, assist 7 ndani ya michezo 12, goli 1. Akapata majeraha ndo ambayo mpaka sasa anaendelea kumsumbua. So mimi ninachoangalia ni class walionayo kwa ngazi ya Afrika. Aliyekuwa top scorer klabu bingwa mwaka jana aliondoka tena, yuko Ubelgiji nadhani.
Yuko Ubelgiji.
You see, kijana mdogo tu sana. Kwa kwangu mimi ASEC Mimosas haiundwi kwa ajili ya haiundwi kwa minajili ya kama timu za kununua wachezaji. Inaundwa kama minajili ya kukuza na kuboresha vipaji.
Ya kuwalisha watu wengine.
Feeder club.
Yeah.
Na haijawahi kuishiwa. Nilitetereka nilivyoona alivyotokaga Azizi. Hey, moto ule ule wakaibuka kina hapa Pacome na nini na nini ambaye alikuwepo of course awali. Hey, mara Jean Charles wa moto. So nadhani unanielewa point yangu.
Nakuelewa.
Wana vyuma na hiyo kucheza kwao kama vyuma kama team ndio sehemu pekee ambayo itaisumbua Simba, kwa sababu bado nayo kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa kivile, lakini ni timu ambayo inaendelea kuimprove. Lakini zile zingine zozote zinazopangwa na Simba, Simba mchekea tu kwao ya.
Kwa Simba Sport Club kwa chini ya Mwalimu Fadlu, unaona kadri ya siku inavyozidi kwenda unaiona timu kuna ile chemistry ambayo inajengeka kwa timu nzima. Unakuja kumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala ambao walimsubiria kwa hamu sana na amefungua ukurasa wake wa magoli. Sio magoli tu, amekuwa na contribution nzuri sana, ameenda kuongeza chachu kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sport Club.
Kivuli cha kujenga timu Simba alikitumia, lakini akikuwa kigezo cha yeye kutokufanya vizuri. Nimekuwa nikizungumza kila siku hapa. Kocha Fadlu anafanya mpango wa muda mfupi na anatengeneza timu ya muda mrefu. Short term plan na long term plan. Short term plan anaongoza ligi, ameongoza group stage kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Long term plan unaona timu yake ikaendelea kutengeneza minajili ya kuzoeana, kuwa na chemistry, timu akitoka huyu akiingia huyu unaona kabisa kweli hii ni timu. Kuna wachezaji ambao tulikuwa tunaamini mwaka huu tusingeona ubora wao, Kapombe, Fabrice Luamba Ngoma, lakini sasa hivi ni tegemeo kwenye club na wanayafanya kila siku na team man of the match wanazichukua kama kawaida. Sio kama unanielewa. Kocha mzuri ni huyo. Anaunganisha wachezaji wapya waliokuwepo wamezorota, anawarudisha katika ubora wao, wale ambao ni wadogo kiumri anawaboresha. Kuna mtu mzuri wa psychology ambaye anazungumza vizuri na wachezaji. Tumeona Chasambi yaliyomtokea na internet ilivyolipuka, lakini so far amerejeshwa siku yake na akapachika na akaperform. So jinsi gani uone kwamba ni kocha ambaye amezingatia vitu vingi sana kwenye eneo lake na kukaa na watu sahihi katika maeneo sahihi. So kwangu mimi Simba no doubt kwenye eneo la kombe la shirikisho barani Afrika of course. Na deni langu naiona Simba nusu finali peupe kabisa kwangu mimi, yeah.
Pengine kuna mijadala ambayo imeibuka hivi karibuni mara baada ya Elie Mpanzu Kukiwasha watu wakawa na compare Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua kwa jicho la kichambuzi.
Sasa usifike huko bado. Sio hivyo.
Bado kiaje?
Sasa kwani uone bana, Elie Mpanzu ni mzuri sana, ni kiungo mshambuliaji wa kutokea pembeni. Pacome anakuofa vitu vingi. Anaweza kucheza namba 10, anaweza kutokea pembeni, anaweza kucheza namba 8. Ni kiungo wa kipekee sana. Tanzania hapa ni wa kipekee sana. Ana ubora Elie Mpanzu, yes, kwa sababu ya kasi yake, uwezo wake wa kupita mabeki, kushambulia kwa mbinu. Ana uwezo mkubwa, nimekuwa kimsifia kila siku, wala sijawahi kusema kwamba hajui mpira, ni hatari, naamini klasi yake. Ndio maana sikuwa na doubt kwenye issue ya numbers, sijui unanielewa, kwa sababu hata Kibu Denis afungi wala assist, lakini namkubali siku zote. Udube huyo hapo, huyo mnaona hafai, lakini contribution msimu huu tayari magoli 20 na sijui kama unanielewa. So kwangu mimi naamini kwamba ni mzuri, bora, lakini tusifike kwenye hizo level za kina Pacome.
Kumlinganisha ni sana kuna
Tuendelee kumpa muda kwanza, tuendelee kumpa muda. Tutampa muda tuone, lakini bado hashai kuamua mechi.
Elie Mpanzu.
Yaani kuishika mechi akaitoa yeye maamuzi alama. Sasa Pacome amewapa Yanga na Medeama alama moja, amewapa na Al Ahly. Unavyojua Al Ahly vizuri. Kawapa alama michezo mingi tu ya ligi hapa juzi kati tu pale Fountain, yani Black Stars pale Zanzibar tuliona aliweka mkononi mechi. Hawa Simba wenyewe tuliona alichofanya siku ile kwenye 5-1, mechi aliitia mkononi, kaifika mfukoni, kaitoa, kaeka begani, kairudisha, kaeka kichwani. So tumuone Mpanzu aendelee kuimprove, atuoneshe michezo mikubwa. Kwanza awe big match player, aweze kuamua michezo, awe na muendelezo. Tunahitaji pia numbers, yes, kuna muda namba tulikuwa tuzidai, lakini sasa tunahitaji pia numbers na muendelezo na vitu kama hivyo. Yes.
Pengine maafisa habari wa timu mbili hususan Azam FC, nilimnukuu akisema kuwa ukienda kucheza na timu ambazo zina udhamini wa Gharib GSM wanatakiwa waombewe. Kwa hiyo kana kwamba ile timu akienda kucheza nao waga wanakamia sana, wanakazia sana. Na pia vile vile Ahmed Ali naye alisema ya kazia hivi hapo hapo. Kwa wewe kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu, hii imekaa kaaje? Kana kwamba kuna ile usema masuala ya bahasha nini?
Na ujinga wangu ulionao, sijawahi kuwaga mshabiki wa vitu vya nje ya uwanja, unanifahamu Cawabe. Si mtu wa design hiyo sana kuamini hizo siasa hizo. So mimi nachoamini ni uwezo tu. Timu gani ambayo Yanga ameifunga hatujaridhika? Afu tukiongelea kuhusu kukamia, vipi ya Simba huwa hamkamii Yanga?
Nakamia kabisa.
Mara 4 mfululizo ameoshwa. Hapo vipi, ni tawi la GSM pia? Sasa Azam zile 4-1 alizokula kwenye fainali ya Ngao ya Jamii ni tawi la GSM. Lakini mbona alipata matokeo kwenye ligi? Hebu ajikaze kidogo. Tupunguze punguze maneno haya. Kwa sababu Jemedari Saidi anayesemaga Yanga, kwa kule kaikazia Yanga. Ndio nataka kusema hivyo?
Watu wanasema hivyo.
Hapana, sio kweli bana. Hizo story tu. Mimi sio mshabiki, narudia tena. Mimi sio mshabiki wa hivyo vitu kabisa. Mungu aliye juu shahidi. Na naomba Mwenyezi Mungu aniepushie nisiingie kwenye hiyo siasa hata siku hii moja. Sio mtu nayeamini hivyo vitu. Unanifahamu Cawabe kabisa. Yaani siwezaje kuzungumzia vitu ambavyo havipo ndani ya uwanja. Ukiona nakizungumzia kitu ambacho kiko nje ya uwanja ni usajili, tetesi, kocha huyu aliyeondoka alifaa au anayekuja anafaa, mchezaji huyu umemfanyia homework, basi ambavyo vinahusiana na nini? Na uwanja. Lakini sijui nani alimpiga konzi, sijui walilogana da. Sasa shule mimi sikufundishwa hivyo vitu, afu wakati nafuatilia soka la Ulaya na mentor zangu wote waje kunifundisha nijadili uchawi au mbinu za ambazo hazihusiani na mpira. Sio kweli, siamini, sio mfuasi wao. Inawezekana wao wanasema unachokiamini ni kile unachokiishi, si ndivyo? Sasa mimi I'm not kind of, mimi sio mmoja wao. Siamini hizo siasa, naamini kwenye uwezo, sajili na thamani. That's it.
Pengine kwa hichi kinachoendelea kwenye ligi yetu ni dhahir shahil kuwa ligi yetu inapaswa sasa imepanda thamani. Maanake unakuja unaangalia sasa hivi Simba na Yanga wanapishana pale juu.
Kitendo cha weekend moja timu za daraja ya kati kuzikazia Simba, Yanga na Azam, hiyo inaonyesha kabisa thamani tulionayo. Azam kapoteza alama dhidi ya Pamba Jiji, nobody expect on that. Simba kapoteza alama mbili dhidi ya Fountain Gate, hakuna aliyetarajia hilo. Yanga alidondosha alama mbili dhidi ya JKT Tanzania, hakuna aliyetaraji hilo. Watu walienda vile magoli mengi, unataka kushinda 6-1 afu unashinda kupata goli hata moja, tena on target za tabu. Sio kama unanielewa vizuri. So kwangu mimi ndugu yangu Cawabe, naamini tunaelekea pazuri. Sehemu chache ambazo bado tunakwama ni sehemu ambazo kwenye kuofficiate michezo yetu, sehemu ya waamuzi.
Sehemu za waamuzi zinatakiwa ziboreshwe. Hii nimekuwa narudia tena na naongea na bodi ya ligi tena, kakaangu Almas Kasongo na timu yako yote. Jaribuni kuangalia, ongeeni na marefa, aidha waboreshwe au watafutiwe wakufunzi ndani au wapelekwe nje, lakini cha msingi kunatakiwa marekebisho kwenye eneo la waamuzi ili tuendelee kuamini na kucement kwamba ligi yetu inatakiwa iende namba 3 na sio tu kuishia namba 4 kwa ubora. Yes.
Pengine hapo hapo kwa waamuzi wakipatia wadhamini kidogo kelele zitapungua. Maanake upande wa pili sasa hivi wana kelele sana, hususan nilimnukuu afisa habari Ali Shaban kama alisema waamuzi wanawapendelea sana upande wa pili.
Yeah, nimekuwa nikizungumza kwamba haizuilii waamuzi kuwa na wadhamini wao ili maslahi yao yawe vizuri. Tutoke kwenye minajili ya kufikiria kuna viashiria vya rushwa. Inatajwaga mpaka mitandao ya simu, si ndio?
Ndio.
Nini nini pesa sijui maana sijui nini. Tutoke kwenye minajili ya kufikiria au kuwaza kuna mianya ya rushwa. Lakini tukae tukifikiria, tukiona tuseme basi huyu labda hisia tu na ushabiki kwake kwenye hiyo klabu, ambayo hisia ya mtu huwezi kuizuia, lakini kwa sababu ya taaluma yake unaweza ikaisha ile mtu akabaki kwenye taaluma yake. Sio kama naeleweka. Lakini njaa inafunika taaluma sana. Mimi I know njaa guys.
Inafunika.
Wewe fedha. Ndio maana mpaka kesho rushwa kuimaliza ulimwenguni imekuwa mtihani bro. Yaani sio kwamba haiwezekani kuisha au watu hawaombei ishe. Kila mtu anayetoa yule hapendi rushwa. Na anayepokea anachukia rushwa anapoisikia mtu kaipokea au kupokea, lakini yeye anashiriki kwa sababu ya nini? Fedha. So kwangu mimi bado nachukia utumwa wa fedha. Kwa kama wataboresha kwenye eneo la kimaslahi ili njaa iishe. Njaa ni ngumu sana kuitokomeza. Yaani ili uwe na professionalism yako vizuri kwenye eneo sahihi na wataalamu wakabaki kwenye Aziz Ki au Chama au labda Ngoma. Hivi wale unaweza ukawatongoza walipe posho ili wachemshe mechi ya Simba na Yanga. Au Azam wamtafute, utampa shilingi ngapi Ngoma yani?
Kwa ni ngumu.
Ngoma ana ofa huko na miaka yake ana ofa ya bilioni na huko. Sasa hizi utampa milioni ngapi wewe? Sasa kama ameichukia Simba ameishindwa, si bora aondoke akachukua mabilioni ya hela huko yalikopo wazi.
Uarabuni.
Zaidi ya dola milioni 500, milioni 500, yes, maana yake tunazungumza bilioni 1 na laki na milioni 200 hapo, bilioni 1.2. Sasa akachukua milioni 20 au 15 kwa hapana. Mimi naamini maslahi ndio yanamaliza, anatokomeza urasimu. Ili urasimu usiwepo, boresha maslahi. So bodi ya ligi wana nafasi kupitia kama wana bodi yao au chama chao cha marefari, watafutiwe wadhamini waweze kujitosheleza, wawe na fedha waweze kujikimu. Tutoke kufikiria, narudia tena, sisemi ipo, kufikirisha watu kwamba kuna viashiria vya nini, vya rushwa. Na kama unatoka huko, maana yake utabakia kwenye hisia. Hisia inaweza ikabakia kwenye utaalamu, kwa sababu mimi hapa nilipo mimi hujui kama ni Simba au Yanga, lakini miaka 4 wakati Simba anafanya vizuri nilikuwa nikizungumzia Simba, watu walisema mimi ni Simba, na watu wa Yanga ndio walikuwa wanaongoza kwa kunitukana ulimwenguni. Mimi ndio Jimmy Kindoki aliniwekea mke. Jimmy Kindoki yule leo kiongozi wa Yanga yule aliniwekea mke mimi tukiwa EATV.
Wa Yanga yule.
Yes, live kwenye radio na TV. Aliniwekea nini? Mke. Kwa sababu aliona ninavyoitetea jinsi ambavyo naiongelea Simba. Meddie Kagere unashindaje kumdhamini? James Kotei, Jonas Gerald Mkude, vyuma namna hii, Shomari Kapombe huyu wa moto kule Shabalala. Hapo una yule Ivory Coast beki yule JCG Pasco Wawa, Erasto Nyoni. Angalia ukuta huo. Juu una Clatous Chota Chama, una Meddie Kagere, John Raphael Bocco. Wewe bwana wewe. Sasa ukizungumzia positively hivyo miaka 4 mfululizo watu watakosa kuwa na doubt. Watu walikuwa na doubt ya Yanga ilivyo perform. Sasa hivi watu wengine wanalalamika kwamba mimi ni Yanga. So mimi wanasimama kwenye misingi. Misingi yangu nasimamia, lakini ninayo hisia yangu hapa. Na klabu yangu naipenda.
Sana.
Wewe kugaragaza kabisa, lakini nasimama kwenye misingi kwamba kazi yangu inanifaa, ni balance, ni sio biased. Yes, I'm talking.
Pengine hichi kinachoendelea kwa Young Africans ni kubadilisha makocha inawatafuna sasa.
Nilisema nadhani nilizungumza kuhusu kuwa disturb wachezaji. Wametoka kuwa na Gamondi almost mwaka mmoja na miezi kama 7-8. Lakini ukiondoa Gamondi wamempata Ramovic kwa miezi 2. Hajakaa vizuri, wiki inayofuata tu kesho yake purukuchwa na kuja Hamdi. Na tumeona alivyokuja Ramovic alibadilisha Yanga, haikucheza tena kama Gamondi totally.
Na amekuja Hamdi, tumeiona pale JKT tofauti kabisa na Ramovic. So mifumo hiyo inatofautiana. Gamondi alinufaika sana kwa sababu Gamondi akubadilisha kitu cha Nabi ili aliongezea tu Yanga kasi. Na aliongezeaje Yanga kasi? Alipata bahati, aliletewa Maxi, aliletewa Pacome, aliletewa Yao Kouassi Attohoula, aliletewa nani mwingine, aliongezeka mwingine. So timu waliletwa wachezaji ambao wana kasi akiwa na ball handle, wachezaji ambao wanaweza kumiliki mpira na wanakimbia na mpira. Yes. So tofauti ni hiyo. Kwangu mimi naamini kuwepo kwa mabadiliko ya benchi la ufundi ndani ya miezi 9, makocha watatu, mifumo mitatu tofauti. Lazima umetoka Argentina, umeenda Ujerumani, umerejea Algeria na Ufaransa. Da, vitu vitatu 48. Hata huko Ulaya yenyewe mtu kutoka Ujerumani kwenda Ufaransa tofauti, na akitoka Argentina kwenda hii tofauti. So hiyo lazima itokee. Yes.
Pengine kwenye lesi ya ubingwa sasa hivi kuna asilimia zinapungua kwa Young Africans kutokana na hili ambalo linaendelea.
Ili uite race manake kuna washindani. Haijapungua, bado wako washindani. Hapa nimeeleweka neno race au competitor au competition maana yake kuna ushindani. Sasa ukisema neno ushindani maana yake Simba sasa mshindani wake ni nani?
Young Africans.
Ndio maana wanapishana. So bado hawajaisha, bado ni washindani sababu yani Yanga anavizia, anajifanya kama hata kuiongelea mechi ya Mzizima Dabi. Azam, na Azam anajua kabisa ili afikishe alama 40 awepo kwenye kinyang'anyiro na mlazimu ampige Simba. Si ndio?
Ndio.
Ampunguze speed kwa sababu Simba akimfunga Azam, Azam anasalia na 39. Nachukulia hamna michezo mingine yani nachukulia. Sasa hivi kuna michezo atacheza. Kwa Azam lazima amfunge Simba ndio aweze kuonekana kwamba ni title contender. Asipomfunga Simba manake amejiondosha kwenye mbio za ubingwa kabisa totally. Hata nafasi ya pili hawezi kuitafuta tena. Kwa sababu ili utafute nafasi ya pili ili uende kombe la klabu bingwa barani ya Afrika. So hey, yani Yanga anavizia, ushasikia watu wanaongelea hiyo mechi. Wanasema ndakusubiri mechi tatu, lakini sio kweli. Wanaitaka sana Mzizima Dabi Yanga.
Wanataka
Neema kwao, yes, ni neema kwao of course. Yeah.
Pengine tumalize na hili just in case kwa Simba Sport Club na Young Africans pia vile vile kuja ukaangalia style ya uchezaji wao kwa asilimia kubwa kama hawatofautiani sana style ya uchezaji wao. Tumalize kwa hili Young Africans na Simba Sport Club kwa misimu ya hivi karibuni, hususan Young Africans alidominate sana soka letu na namna uchezaji ulikuwa ni bora sana. Sasa hivi kwa Simba Sport Club unaona wakitoka wanafanya build up kuanzia chini na kwenda juu akipiga pasi nyingi sana. Simba ile ya soka asali, soka maziwa ambayo ilikuwa mwalimu Patrick Aussems Uchebe ndio hii hapa ya sasa hivi.
Yeah, Fadlu nilikuwa nikiongelea kila siku Cawabe, na unakumbuka ni kocha ambaye alikuja na mpango wa muda mfupi, short term plan, lakini at the same time anafanya long term plan, mpango wa muda mrefu. Na katika hilo mpango wa muda mfupi, kwa sababu klabu ya Simba inahitaji matokeo sasa, lakini baadaye iwe na ubora pia, sio tu matokeo, kwa sababu ni klabu ambayo ina historia yake nzuri na namba 8 top 8 Afrika imo. Sasa kwenye hilo, wakati anapata matokeo huko ananyatia, tulikuwa tunasema Simba haichezi mchezo mzuri, tulikuwa tunacheza objective direct football. Lakini sasa hivi ndio tunazungumza sasa, anaanza kucheza pasi, ina dominate soka, taratibu ana improve. Mwakani tutaongea haya.
Tuongee mengine.
Yes, biriani itaitwa Lunyas kama hivyo, soka maziwa, soka asali, maneno mengi tu yatatoka, kidimbwi na nini na maneno kama hayo. So narudia tena, anatengeneza timu nzuri na sio kikosi bora. Kikosi bora kinakupa matokeo, akikosekana mmoja ni mtihani. Lakini timu nzuri au timu bora inakuwa ina muunganiko wa wachezaji wengi na uone gaps. Sio kama unanielewa. So kwangu mimi naamini wanaelekea pazuri. Sasa kinachotoa mtihani ni kwamba Yanga ana react week in week out, yani ana struggle lakini hakuoneshi kwamba mimi na struggle. Yanga tofauti yao alama moja na Simba na yote wanayoyapitia haya. Umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa huyo mpinzani kidogo anakuwa anakuchallenge sana, which is ndio nzuri. Sisi tunachotaka ligi yetu kuwa na ushindani wenye muendelezo. Sio mtu anakata moto, hataki habari ya kukata moto kama Arsenal.
Nataka ushindani.
Ushindani mpaka mwisho tuone. Yes.
Okay, shukrani.
Mbarikiwe sana ndugu zangu.